Azimio Raila Amolo Odinga ameipa serikali siku 30 kukamilisha mazungumzo au muungano wa Azimio urejee katika maandamano. Onyo hilo la Odinga lilitokea wakati wa mazishi ya kijana David Omondi aliyeuawa wakati wa maandamano huko Gem, kaunti ya Siaya. Apollo Kamau anatuarifu zaidi kuhusiana na mazungumzo hayo ambayo mpaka sasa yamewacha watu kwenye njia panda.
Erokamano.
Akizungumza katika mazishi ya kijana David Omondi katika kaunti ya Siaya aliyeuawa wakati wa maandamano, kinara wa Azimio Raila Odinga amekaza kamba na kumpa Rais William Ruto siku 30 za kufanya mazungumzo yatakayozaa matunda au maandamano yarejee kuanzia mwezi Septemba.
Sisi kama wanaazimio tuko tayari kuongea, tutaongea na tumewapatia wale jamaa wa siku 30 kuongea. Baada ya siku 30 kama jamaa bado wamekaa ngumu, tutatoa amri nyingine, tutatoa amri nyingine. Lakini tumetoa tume ambayo inaongozwa na Bwana Kalonzo Musyoka kuongea na wale kutoka ng'ambo ile nyingine, na tumesema tutaongea bila masharti. Wao vile vile tumesema wasitoe masharti kwetu, lakini wasipokuwa tayari kuongea na kukubaliana na sisi vile sisi tunataka, tumesema baada ya siku 30 Wakenya wataanza kuchukua hatua tofauti tena.
Muungano wa Azimio sasa utawasilisha kesi ya mauaji ya maandamano katika mahakama ya kimataifa ya jinai Hague na Umoja wa Mataifa.
The Right Honorable Raila Amolo Odinga, in his graciousness, has agreed to have a second round of talk. We want to tell them that come to those talks in good faith and come to them seriously. Because if you lack seriousness, we are prepared to go back. Go so command.
I want to say that things are not over yet. Do something quickly, otherwise we are in the streets one more time.
Onyo la Odinga limejiri baada ya muungano wa Kenya Kwanza kukataa ombi la Azimio wakutane katika mkahawa wa Serena na kuwaambia wakutane hadharani siku ya Alhamisi. Rais William Ruto amesema hatafanya mazungumzo na Azimio ya kuleta nusu mkate au handisheki. Apollo Kamau, TV47.
Asante sana ni haki.